Kwenye fainali ya BSS leo ambayo Moses ameibuka mshindi, miongoni mwa majaji ambao wamekuwa na challenge nyingi ni pamoja na Master J. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante na wewe hongera kwa kazi nzuri.
Nimeona Diamond ameappreciate kile ambacho umekuwa kikifanya kwenye misimu yote na miaka yote ya BSS na ukafurahia kwenye hilo. Kukiongelea hiko unaweza kusemaje?
Ndoto yangu kubwa ni kwamba unajua sisi sio record label. Naruhusiwa kubonda.
Sawa, wewe maliza.
Nyinyi vijana ambao mnasema kwamba washindi wenu hawafanyi vizuri, hamjui kazi yenu. BSS sio it's not a record label. Sawa? BSS ni platform ambayo inaruhusu kwamba vipaji kutoka Tanzania nzima, this year East Africa nzima, tuvione, lakini at the end of the day vinatakiwa kuchukuliwa na record label. Kwa hiyo hamna mwaka mimi na furaha kama mwaka huu, kwa sababu amekuja kabisa CEO wa record label ya
WCB.
WCB na amesema kabisa atawasign. This is what we've been wanting, kwa sababu sisi sio record label. BSS sio, BSS ni platform ya kuibua vipaji, lakini tukishaibua vipaji vinatakiwa kuchukuliwa na record labels ili hizo record labels ziende kufanya biashara na so this year kama Diamond atafanya kama alivyoahidi na kusign hivyo vipaji, I'm done.
Record label.
Mimi nastaafu.
Yeah.
Nastaafu.
Unastaafu kuwa judge, unastaafu nini?
Nastaafu kuwa jaji.
Kwa sababu zipi?
Sasa kuna vijana wengine sasa hivi wako kwenye soko, you get what I mean, eh? Yeah, kuna producers ambao vijana. Ndio maana nimependa hata mwaka huu Rita ameminvolve kama producer kama Estukizi. So I need more young cats wakae hapa. Come on, I don't want, mimi sitaki kukaa hapa tena. Nataka nione kuna vipaji vingine ambavyo vitakaa hapa. Pablo akae Estukizi, Madam Rita, Salama na Pablo. You get it? Eh? So that why they develop the next talent. And then watu kama Diamond Platnumz ambao wana record label, because we need record labels, wanawasign hao wasanii, so we have new blood kwenye industry yetu.
Nimeona juzu jana kama sio juzu umesilibia maneno yako ya yale ambayo uliwahi kuyazungumza kuhusiana na performance ya live. Ukaonesha kwamba hukuwahi kuongopa na Watanzania wengi walijibu kwenye comment.
Bro, siwezi kuongopa kwa sababu unajua hawa vijana wa sasa hivi hawa watoto wa Bukube ni washamba, hawajui. Mimi nilivyokuwa nafanya muziki na rekodi muziki tangia mwaka 1994. Mimi nimerekodi toti, yani ni bendi, taarabu, kwaya. Umeelewa? Hawajui. Yani vijana wa sasa hivi hata hawajui, wao wanajua toka kuna mzee fulani yuko kwenye platform ya Bongo Star Search, afu anazingua zingua, afu hatumpendi, lakini they don't even know. Mimi nimerekodi kuanzia Tonga Pepeta, Hakuna Mungu Kama Wewe, yani kwaya ndo usiseme, Toti taarabu, wewe, yani taarabu ndo usiseme, nimerekodi zote. Mimi background yangu ni live, you get it? Lakini vijana wa siku hizi hapa juzi hawaelewi. Ndio maana mimi I'm okay with it. I understand live. Watu wanaona kwamba Bien kawagaragaza wasanii wetu A-list hapa juzi, wanaona kwamba ni kitu cha ajabu. For me sio kitu cha ajabu kwa sababu I understand live music because mimi nimetoka kwenye kurekodi mziki wa live ambayo vijana wa sasa hivi hawaelewi. So I'm not happy about it, lakini naomba wasanii wetu wajifunze and hopefully from that watajiboresha ili tuwe kitu ambacho ni greater than, ili tuweze kushindana na West Africans
Muziki wa Tanzania unaonekana ni mkubwa kuliko wa Kenya, lakini kwenye live unaweza kusimamia maneno yako kwenye biashara.
kwenye biashara. Kwenye biashara. Sikiliza, kuna tofauti kati ya waimbaji na washereheshaji. Sisi ni washereheshaji bora Tanzania, lakini si waimbaji bora.
Kwa waimbaji bora bado utawapa wa Kenya.
No, bado nampa Bien.
Bien.
Yeah, Willy Paul ni takataka.
Sio wa Kenya tu.
Yeah.
Ila nirudie.
Nirudie tena, Willy Paul ni takataka, lakini Bien, Sauti Sol, Hat the Band sijui wanaitwa wale. Yaani kuna acts from Kenya, respectfully, Nawaheshimu, lakini sio Willy Paul. Willy Paul ni takataka tu. Yeah.
So kumbe tunaamini ya kwamba sio Wakenya wote wanaweza kufanya mziki mzuri.
Of course not, of course not. Tanzania, we are better than Kenyans. And that's where the best singers are. Ndio maana hata ukiona finalists ambao walifika kwenye BSS hapa ni gospel singers. Yeah.
Kwenye hilo la gospel, kauli yako uliyoiongea imeonekana kama wewe na BSS inachukia gospel, japo Madam Rita alitolea ufafanuzi. Hebu iweke sawa, ni kweli unachukia waimbaji wa gospel kuja kwenye BSS na hamtaki ama vipi?
No, sichukii washiriki ambao wanaimba mziki wa gospel kuja kwenye BSS. Kuna misingi. All I'm saying is kuna misingi. Ukiwa unaimba miziki ya gospel huwezi kuimba secular music. Basi
Okay, ukiwa na maana kwamba mwimbaji mzuri wa gospel anaweza asifanye mziki mzuri wa kidunia.
huwezi kuwa unafanya mziki wa gospel ukaimba secular music. Kwa hiyo kitu ambacho kakifanya nani leo, nani huyu? Grace atajua mwenyewe kwenye congregation ataongea nao nini.